Salamu alaikum. Nimekuwa na maswali manne. Katika haya manne, matatu ni ya kwangu na moja naona ni la ustaz. Kwa hivyo nitampatia yeye atalijibu. Nitajibu maswali mawili kati ya haya matatu. Ili lingine ni somo lililokuwepo mbele. Ameniuliza nitajuaje nimefanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Na kwa sababu sijalisema hilo somo, nimuombe yule ambaye ameuliza hilo swali alitunze. Kwa hiyo Angaza, kuna kipindi nitauharika kwa ajili ya wimbo. Swali la kwanza, je, ni kweli ukiomba mahitaji yako kwa Mungu usiku wa manane, Mungu hawezi kuyapokea kwa sababu usiku wa manane inatakiwa tuombe maombi ya vita dhidi ya adui Shetani? Muuliza swali sijajua kuna fungu ulisoma linasema hivyo kwenye Biblia. Wathesalonike, ombeni bila kukoma.
Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 17 inasema, ombeni bila kukoma.
Sema rafiki yangu. Ombeni
bila kukoma.
Bila kukoma. Sikiliza uliyeuliza swali. Omba ukiwa barabarani, omba ukiwa ndani ya gari, popote ulipoomba. Hakuna masaa na maombi maalum. Ombi lolote ulilonalo unalohitaji kumuomba Mungu muda wowote muombe, lakini usisubiri usiku wa manane. Ni maombi ya vita. Hamna kitu kama hicho. Vita haiwi usiku tu. Tena mimi naona usiku ndo kidogo kuna nafuu ya vita, maana umelala. Unajua vita ya binadamu, hasa vita ya maisha ya kiroho, ukiwa macho hivi unatembea, ndiyo vita kubwa. Ukipita njiani unaweza ukakuta umeona usichotakiwa kuona, umetamani. Kwa hiyo changamoto kubwa za vita ziko hasa hasa ukiwa macho. Ukilala umepumzika, wala hakuna vita yoyote inayoendelea. Na kama wakati unalala ulijikabidhi mikononi mwa Mungu, huna haja ya mashaka, Mungu anakulinda. Swali la mwisho, kuna swali linanitatiza mchungaji. Mariamu unadai alikuwa bikira na ndiye aliyemzaa Yesu kwa Roho Mtakatifu. Hapo hapo unadai Mariamu alikuwa anajiuza. Je, kuna Mariamu wawili? Wako Mariamu wengi, sio tu wawili. Mariamu mama yake Yesu na Mariamu wa Magdala ni Mariamu wawili tofauti. Mariamu wa Magdala hata kwa umri alikuwa ni mdogo kwa Yesu. Yesu alimzidi umri. Mariamu wa Magdala ni mdogo mtu wa rafiki wa karibu wa Yesu aliyekuwa akiitwa Lazaro, na dada yake alikuwa akiitwa Martha. Kwa hiyo kitabu cha Injili ya Yohana 8 inamzungumzia Mariamu, sio mama yake Yesu. Mariamu Magdalena kaka yake na mdogo wake na Lazaro pamoja na Martha, ama huyu Mariamu Martha ni dada yake. Amezungumzwa kwenye Biblia. Hata ukisoma kitabu cha Luka utamkuta Luka 10 anzia fungu la 35 hapo kushuka chini mpaka 42 utamkuta huyu Mariamu ametajwa. Hebu turudi kwenye somo la leo. Tumekuwa na mikutano mizuri, na jana wakati tunaondoka, kama una kumbukumbu, tulifikia mahala tukasema hatupaswi leo duniani kumwamini mtu yoyote, tunapaswa kuamini neno la Mungu. Na jana tulijifunza neno la Mungu ni nini, kama ulikuwa pamoja nami, na tukasema kwamba neno la Mungu ni kitabu ambacho ni Biblia. Tukasema sababu iliyopelekea Biblia iandikwe ni dhambi.
Dhambi ilipoingia 33 fungu la 20 Kutoka likatuambia mwanadamu hawezi kumuona Mungu akaishi. Ndipo Mungu akaamua kuongea na watu kwa kutumia watu kwa njia kubwa mbili, njia ya maono na njia ya ndoto. Na nikatoa mfano wa Ibrahimu, alizungumza na Mungu kwa ndoto. Lakini Danieli alizungumza na Mungu kwa ndoto. Danieli pia alizungumza na Mungu kwa maono. Yohana wa kitabu cha Ufunuo, mwanafunzi aliyependwa na Yesu, anasema nalikuwa katika kisiwa cha Patmo siku ya Bwana. Hiyo siku ya Bwana ni ipi? Tuache hilo, somo letu liko mbele. Anasema natazama, nikasikia sauti, nami nilipogeuka nyuma nikamwona mfano wa mtu vinara saba. Anaona maono mahala ambapo anavyoviona havikupaswa vionekane, ila Mungu anamruhusu avione. Na tukahitimisha kusema kuanzia leo tutaangalia hivi, nawezaje kujua nimemchagua kweli Yesu? Na ukizingatia jana nilitoa mifano. Leo duniani tuna dini nyingi, wewe ni shahidi. Dini ziko nyingi. Nianze na kusema dini, tuna Uislamu, tuna Ukristo, tuna Budha, tuna Shinto, kuna madini mengi. Lakini acha dini, njoo tu kwa Wakristo tu sisi peke yetu. Tuna madhehebu mengi. Mara ya mwisho mwaka 2015 kama nina kumbukumbu vizuri, yalikuwa madhehebu 3800. Leo 2021 unategemea yako mangapi? Mengi sana. Na nisikilize vizuri, kila dhehebu linamkosoa mwenzie. Ukienda kwa wanaosali Jumamosi watakwambia wanaosali Jumapili wamekosea. Ukienda wengine wote wanasali Jumapili, atakwambia huyu anaabudu sanamu, anakosea. Ukienda wote wanasali Jumapili, atakwambia huyu alibatizwa maji ya kumwagiwa kichwani, anakosea. Ukienda huyu ana... Kwa hiyo mambo ni mengi yanayotujengea tofauti nyingi. Na mimi nilikwambia jana, usalama wetu sio sisi wachungaji. Maana leo duniani pia wapo wachungaji ambao hawasemi ukweli, ila injili yao wanahitaji kukutumia wewe ili wao waishi. Na ndiyo maana mnisamee, leo hii tumekuwa na vitu vingi vya kushangaza kabisa. Mimi ninayeamini anayeponya ni Yesu, lakini leo hii tuna mafuta tunanunua ili yatuponye. Leo hii kuna maji tunanunua. Hivi zile pesa ukinunua anachukua nani? Na yale maji. Kwa hiyo usimwamini mtu, ila nilisema jana tuiamini Biblia inasemaje. Msomaji, Yohana 14:23.
Naam. Neno linasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Ndiyo. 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 Nisikilize vizuri. Mungu anachokihitaji kwako ni kulishika, sio mkononi tu, kulifahamu na kuliishi neno lake. Na Yesu anasema, anatoa ahadi, mtu akifanya hivyo, Yesu mwenyewe atafanya makazi katika maisha yake.
Amen.
Nisikilize vizuri, najaribu kuanza mbali unielewe ninachotakiwa tujifunze leo. Miongoni mwa maneno ya Mungu, miongoni mwa maneno mengi ya Mungu, 15:10 Yohana.
Neno linasema, mkizishika amri zangu
Ndiyo. Kumbuka anayesema hivi ni Yesu, mkizishika amri zangu.
mtakaa katika pendo langu,
Na anasema kwa kuzishika amri zangu mtakaa, sio katika pendo lako, katika pendo lake.
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
Na Yesu anasema hivi, kielelezo ni hata yeye mwenyewe alizishika amri za baba yake,
na kukaa katika pendo lake.
na kwa kuzishika amri za baba yake akakaa katika pendo lake. Haleluya!
Amen.
Ikiwa Yesu mwenyewe alizishika amri, mimi na wewe tuna sababu gani ya kutokuzishika? Leo hii duniani kuna watu wanasema hivi, eti amri za Mungu ziligongelewa msalabani, hazipo tena. Nisikilizeni, kama itatokea hata hapa duniani rais wetu atangaze kesho Jumapili tunaishi bila amri, Na uhakika kuna watu hata majumbani kwao hatutatoka. Unajua hii barabara unaiona ina amri, wanaotoka Tazara kwenda Temeke wanatakiwa wapite upande wa kushoto, atakiwa apite upande wa kulia. Ni amri, sio ombi. Wanaotoka Temeke wanaenda Tazara, hii barabara mbele yetu, wanatakiwa nao wapite kushoto. Kwa hiyo anayetoka Temeke anapita kushoto, wakati anayetoka Tazara kushoto yake ni kulia ya huyu anayetoka Temeke, na ndio maana magari yanapishana. Sasa akitangaza hivi sheria hamna, anayetoka Temeke anaamua kupita kulia, anayetoka huku naye anaamua kupita kulia, wakikutana barabarani safari haifanyi nini?
Haiendi.
Kwa hiyo amri tuitafsiri vizuri kwa Mungu. Amri sio za Mungu tu, ila ni Mungu ametoa utaratibu wa namna ambavyo sisi binadamu tunapaswa tuishi na tuhusiane sisi kwa sisi.
Amen.
Ndiyo lengo la hizo amri, na hakuna kitu kingine. Maana yake ni mahusiano ya sisi kwa sisi, na ndio maana ukizisoma vizuri amri utakuta 4 ni mahusiano ya mtu na Mungu, 6 zilizobaki ni mahusiano ya sisi kwa sisi duniani.
Amina.
Yesu anaposema alizishika amri za baba yake, ni amri gani? Kutoka 20 fungu la kwanza, nenda spidi.
Neno linasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ya kwanza, ehe.
Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Ndio. Tena kilicho juu mbinguni, kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ndio. Ndio. Amri ya kwanza tumwabudu Mungu. Amri ya pili, usiwe na sanamu ya aina yoyote.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Mungu anasema na warehemu. Siku moja Mungu akinibariki tutajifunza kati ya rehema na neema.
Amen.
Ni vitu viwili muhimu sana kuvifahamu, rehema na neema. Mungu anaahidi, anasema nitawarehema elfu elfu wanaozishika amri zangu. Amri ya tatu,
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
unajua kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako ni kujiita wewe Mkristo, lakini matendo yako hayafanani na taratibu za Mungu alizoziweka katika maisha tunayoishi.
maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia kila mtu alitajaye jina lake bure.
Amri ya nne,
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
ndiyo.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndiyo. Wewe, mwana wako, binti yako, mtumwa wako, mjakazi wako, mnyama wako wa kufugwa.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Kwa siku sita Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Siku ya saba Mungu mwenyewe akastarehe.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Akaibarikia, akaitakasa. Haleluya.
Amina.
Amri ya ngapi?
Ya nne.
Usihangaike kuzichambua, nataka tu tujue kwanza amri za Mungu. Hizi amri nne ni mahusiano yako wewe binafsi na Mungu wako.
Amina.
Mungu anataka umwabudu yeye.
Amen.
Mungu anataka usiwe na sanamu.
Amen.
Mungu anataka usilitaje jina lake bure.
Amina.
Mungu anataka katika siku alizoumba yeye, kuna siku moja yeye aliumba, na kama wewe ni wa kwake, anataka pia wewe upumzike. Je, siku hiyo ni siku gani?
Sabato.
Wako leo watu wanatuchanganya duniani. Wengine wanasema Ijumaa inaitwa Aljama. Wako wanaosema Jumamosi, tena asilimia kubwa mko hapa. Wako wanaosema Jumapili, na mmoja alinifurahisha, alisema Mungu hana siku, wewe yoyote unayoamua fanya nini? Natamani sana hata nifundishe kuabudu na kusali. Kuna watu wanachanganya. We siku yoyote omba. Sio kuomba, ni siku ya Mungu ya kumwabudu, sio ya kuomba. Kuomba hata saa hizi omba. Kuabudu ni neno pana sana, ni zaidi ya neno omba.
Maana ombi ni sehemu ya ibada katika kuabudu. Msomaji, amri ya sita.
Naam. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Leo hii duniani vizazi tumeharibika kwenye heshima. Nisikilize uliokuwepo hapa. Mama yako na baba yako sio tu waliokuzaa, hata waliokuzidi umri waheshimu. Wape heshima yao. Na kwenye Biblia ndiyo tu amri yenye ahadi. Ahadi inasema
upate siku nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Endelea, amri inayofuata, Amri ya sita inasema usifanye nini?
Usiue. Usiue.
Leo hii kuna watu wameweka uongo, nitausema mbeleni. Wao wanasema amri ya sita ndiyo inayosema usizini. Lakini kiukweli sio hiyo. Amri ya sita imesema Usiue.
usiue.
Na nisikilize vizuri, Yesu anasema mahala fulani, nitaisema mbeleni, mtu akimwangalia tu mwenzie kwa nia mbaya kabla hajafanya kitendo, moyoni mwake ameshafanya. Haupaswi hata kuwa na chuki na mwenzako ndani ya moyo wako.
Amen.
Wale tuliokuwa kwenye ibada ya leo pale Temeke tulisema hivi, ukimuona mwenzi wako anajikosea ujue ana nini?
Ana ugeni.
Ana ugeni.
Ana ugeni.
Sio yeye, ila amekaribisha nini?
Mgeni
ndani yake. Amri ya saba, Yaani kama kuna jambo la kuombea dunia ni hiyo amri.
usizini.
Inasema Usizini.
usizini.
Halo?
Yes.
Kama kuna kitu cha kukiombea leo ni hiyo amri, usizini. Na Mungu aliweka hii amri ili tuweze kuishi kwa ustaarabu katika hii dunia. Sikiliza, nisikilize vizuri. Hakipo kitu duniani Mungu amekikataza kizuri kwako, ila ametoa utaratibu wa kukitumia hicho kitu. Kwa hivyo Mungu anachokihitaji wewe mwanaume uliyekuwepo hapa, huna haja ya kuanza kuwa na mwanamke sasa kama hujafata taratibu za kuwa naye huyo mwanamke. Taratibu zipi? Nenda kwao, fata taratibu zote. Kama ni Muislamu kafunge ndoa msikitini, kama ni Mkristo nenda kafunge ndoa. Ndio utaratibu unaopaswa. Lakini leo hii duniani tendo la ndoa limekuwa kama nguo, mtu anabadilisha tu ya, na ujinga kabisa, hasa wanaume kulala na wanawake wengi anaona sifa. Utakuta mwanaume anakaa anajisifia kabisa, unamjua Anita, nimepiga ngoma hiyo. Umeipiga ngoma na wewe unaona kwako ni sifa. Sikiliza Mithali 6:32, msomaji.
Mithali sura ya 6
32.
Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Mtu azinie na mwanamke,
Mtu anayelala na mwanamke Cha kwanza ni chizi, hana akili.
hana akili kabisa. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Cha pili anafanya kitu kitakachomwangamiza nafsi yake. Unajua asiye na akili ni chizi, na chizi ana uwezo wa kutembea na bila nguo na hajali, na kwake ni kitu cha nini?
Kawaida.
Yaani imagine mimi niliyesimama hapa ningekuwa nimezini na mtu yuko hapa, umesimama na suti zako anakuona kama huna nini?
Una nguo.
We kwake ni chizi. Lakini pia maradhi mengi yanatokana na hilo tendo. Na ubaya zaidi, tuna maradhi yanaitwa ugonjwa unaotesa watu leo, ukimwi. Sisemi kila anayeupata ni uzinifu, lakini moja ya tatizo ni hilo. Nisikilize uliokuwepo hapa. Dawa ya ukimwi, usinanili nje na kwa mke wako. Na we mwanamke nanili kwa mumeo tu na sio kwa mtu mwingine. Na ni utaratibu ambao Mungu ameutoa tuuishi. Amri ya 8.
Neno linasema usiibe.
Na niliwaambia mimi niliyesimama hapa nilikuwa kajizi. Usiibe, amri inayofuata.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Hapa napo na ukizingatia hizi simu, Mungu atusaidie. Hizi simu leo mtu unaweza ukampigia simu anakuambia nipe dakika 5 nitakuwa hapo, ndo anatoka chumbani kwake akaoge. Uongo, Mungu hautaki na unaleta matatizo mengi sana. Amri ya mwisho.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Nyumba ya jirani yako.
Usitamani mke wa jirani yako.
Mke wa jirani yako.
Wala mtumwa wake.
Wala mtumwa wake.
Wala mjakazi wake.
Wala mjakazi wake.
Wala ng'ombe wake.
Wala ng'ombe wake.
Wala punda wake.
Wala punda wake.
Wala chochote alichonacho jirani yako.
Yaani hapa Mungu anachosema, baada ya kwenda kutamani na kuingia kwenye dhambi ya kuiba, usitamani ila jishughulishe uwe navyo vya kwako.
Amina.
Kama ni mke usitamani wa mwenzio, tafuta wa kwako.
Kama ni mali, usitamani za mwenzio, tafuta za kwako. Tumia nguvu na uweza Mungu aliyokupatia ili utengeneze mafanikio yaliyo sahihi. Sasa leo hii kuna watu wanaosema sheria zimegongelewa msalabani. Hebu mfate leo nyumbani kwake, mwambie hivi, sheria zimegongelewa msalabani, nitalala leo nyumbani kwako na mkeo. Yaani anaweza asikujibu, ataingia ndani, atatoka na panga. Maana unamdhihaki. Halo?
Yes.
Tuko pamoja. Katika hii Biblia, sehemu ambazo Mungu mwenyewe aliandika kwa kidole chake zipo tatu. Sehemu ya kwanza ambao Mungu aliandika kwa kidole chake ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9 fungu la 10.
Neno linasema, Bwana akanipa mbao mbili za mawe.
Ndio.
Zimeandikwa kwa kidole cha Mungu.
Ndio.
Na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote niliyosema nanyi.
Zimeandikwa kwa kidole cha nani?
Cha Mungu.
Nilisema jana, sehemu kubwa ya Biblia ni Mungu aliwaambia watu, watu wakaandika. Lakini kwenye amri 10 Mungu aliandika mwenyewe. Sehemu ya pili, ngoja niiseme tu, hata hatutaisoma, ni kwa Danieli. Baada ya mfalme kutumia vyombo visivyopaswa kutumiwa, Mungu akaandika mene mene tekeli na pelesi, tena kwa kidole chake.
Tekeli na Pelesi,
Mahali nyingine ya mwisho akiwa duniani kwenye mwili wa kibinadamu, wakati Mariamu wa Magdala ameletwa kwake ili amwangamize, ndipo akachuchumaa chini akaandika tena kwa kidole chake. Na hapo aliandika kwenye mchanga, lakini kwa Musa kwenye mawe, kwa Danieli kwenye ukuta wa mawe, lakini ya tatu aliandika kwenye mchanga. Nisikilize, amri za Mungu zina thamani kubwa, na ndio maana Mungu aliamua kuziandika mwenyewe kwa kidole chake. Sasa nisikilize, rafiki yangu mmoja aliniuliza kitu na mimi nikakubali, nikaanza kuungana naye. Aliniambia hivi, katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri. Akaniambia wanaoandikiwa hizi amri sio watu wote, ila ni wale watu waliotolewa wapi? Misri.
Utumwani.
Ndio wanaoandikiwa. Lakini sisi watu wengine hizi amri hazituhusu, na ndio maana hata kitabu kimesema niliwatoa utumwani. Kwa hiyo wanaozungumziwa hapa sio watu wote, ila anayezungumziwa hapa aliyetolewa Misri. Na akaanza kuniuliza aliyetolewa Misri ni nani?
Israeli.
Israeli. Akaniambia kwa mantiki hiyo, walioandikiwa amri 10 za Mungu sio binadamu wote duniani, ni Israeli. Sisi wengine tuache tuishi tunavyotaka. Lakini huyo huyo anayesema hivyo anaishi kwa amri 10 za Mungu. Yaani maisha yake yana amri 10 za Mungu, maana haibi, haui, na anasema ni kwa ajili ya Waisraeli. Hem, nikupe story kidogo kwa muda mfupi. Nitakutajia, utasoma nyumbani, maana ni ndefu nikisema niisome. Mwanzo 5 fungu la 3 mpaka la 32 utasoma nyumbani. Utaona pale kuna vizazi. Kizazi kinaanza, Mungu akamuumba Adamu. Sikiliza, sio akamzaa, akamuumba. Ukitoka hapo utakutana na Thezi akafata, Enoshi akafata, Kenani akafata, Mahalaleli akafata, Yeradi akafata, Henoko akafata, Methuthera akafata, Lameki akafata, kisha akazaliwa Nuhu. Baada ya kuzaliwa Nuhu, ndipo Nuhu akazaa watoto watatu. Mmoja aliitwa Shem, Ham na Yafet. Watoto wangapi?
Watatu.
Haya yote ninayoyasema, hatuna taifa duniani wakati huo linaloitwa Israeli.
Israeli.
Halipo. Ukiwa na muda nyumbani, Mwanzo 11 fungu la kwanza mpaka la 26, lakini anzia hasa la 10. La 10 nalo utasikia mtoto Shemu wa Hamu naye anazaa watoto kama ifuatavyo. Akamzaa Arfaksadi. Arfaksadi akamzaa Sera. Sera akamzaa Habiri. Habiri akamzaa Peregi. Peregi akamzaa Leuselugi. Leuselugi akamzaa Nahori. Nahori akamzaa Tera.
Tera akazaa watoto watatu, Ibrahimu, Nahori na Harani. Wangapi? Mpaka hapo nilipofikia, hatuna taifa linaloitwa Misri, hatuna taifa linaloitwa Israeli, ila Mungu yupo na watu wake Na kama msomaji mzuri wa Biblia, Ibrahimu alipokuwa anaingia nchi ya Misri akiwa na mke wake, na kwa kweli mke wake udongo haukuisha.
Israeli, wapo.
Mungu alimuumba vizuri. Yule binti alikuwa mrembo, na wakiwa njiani anamwambia mke wake, unajua mke wangu, tunaingia katika huu mji, najua watu watakupenda, wakikupenda ili wakuchukue wataniua. Wakatengeneza uongo, wakakubaliana wakiingia waongope, na walipofika wakamuongopea mfalme aliyotaka kumchukua mke wa Ibrahimu. Na mfalme baadaye anamwambia Ibrahimu, kwa nini umefanya ubaya huu? Maana uongo ni nini?
Dhambi.
Hebu nisikilize vizuri. Mwanzo 12 fungu la kwanza.
Mwanzo sura 12 fungu la kwanza, neno linasema, Bwana akamwambia Abrahamu.
Ndio. Mungu anamwambia sasa Ibrahimu, sio Israeli, Ibrahimu.
Toka wewe katika nchi yako.
Toka wewe katika nchi yako.
Na jamaa zako.
Na jamaa zako.
Na nyumba ya baba yako.
Na nyumba ya baba yako.
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha mimi Mungu. Na nisikilize, Ibrahimu hakubisha, akamkubalia Mungu, na ndio mtu pekee mara baada ya gharika alioanza kukubali maelekezo ya Mungu wetu wa mbinguni. Maana amri nazo ni maelekezo. Anaambiwa atoke kwao aende asikokujua. Hebu endelea fungu linaloendelea hapo.
Neno linasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Sikiliza, anapewa ahadi. Kwa sababu wewe Ibrahimu umenikubali, kutoka kwako nitakufanya kuwa taifa kubwa, tena nitakubariki
Na kukubariki, na kulitukuza jina, na kulikuza jina lako,
na nitalikuza jina lako katika vizazi, Haleluya.
nawe uwe baraka. Amen.
Huyu ni Ibrahimu, anaambiwa hivyo na Mungu. 15, 13, 14.
Neno linasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Ndio. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika
ujue hakika, ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni.
Ibrahimu wakati anaambiwa hivi hajazaa, ila Mungu anamwambia ya mbele kwamba uzao wako utakuwa mgeni
katika nchi isiyo yake,
tena katika nchi isiyo yake.
Watamtumikia watu wale.
Atawarudia hapo.
Watawatumikia watu wale,
Watawatumikia watu wale,
nao watateswa,
nao watateswa
muda wa miaka 400.
Muda wa miaka mia ngapi?
400.
Fungu la 10 na ngapi linalofuata?
Fungu la 15 linasema, hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mingi.
ndio ndio Nisikilize, Mungu anachodili nacho ni watu waliomchagua yeye. Wa kwanza ni nani? Ni Ibrahimu. Akawa anajua kabisa kwenye kizazi cha Ibrahimu kila atakapoendelea kuzaa watakuwepo ambao wao watanichagua mimi na sitawaacha. Naanza na Ibrahimu. Na ukumbuke wakati Mungu anaanza na Ibrahimu ni mara baada ya gharika kutokea, binadamu duniani wanaishi wanavyotaka. Sasa Mungu anaanza na Ibrahimu kujieleza yeye ni nani. Na hii pia inatokea pia mara baada ya wale watu wa Babeli waliotaka kutengeneza mnara katika Mwanzo 11 ili ufike mpaka mbinguni, wakavurugwa lugha, ndipo anapoanza kupatikana mtu anayeitwa Ibrahimu.
Ibrahim.
Lakini nisikilize, Ibrahimu alipata shida ya kupata mtoto kwa mke wake, alikuwa anaitwa Sara. Mwanzoni walimuita Sarai. Baadaye Mungu akambariki akampata mtoto anaitwa Isaka. Achana na yule ambaye Osthazi alishamzungumzia siku zilizopita, Ishmaeli. Twende kwa Isaka. Isaka naye akatafuta mke, akapata shida ya kupata mtoto, lakini baadaye akapata mtoto akamwita Yakobo. Kumbuka kabisa hiki ni kizazi kinachotakana na Ibrahimu aliyemchagua Mungu. Kwa hiyo ni kizazi cha Mungu.
Amen.
Huyu Yakobo alikuwa ni mtoto anayependa shughuli za kupikapika. Niliumia sana kumkuta mhubiri mmoja anasema ni mtoto aliyekuwa anapenda shughuli za kike. Hivi kweli kupika ni shughuli za kike?
Hapana.
Maana mimi nimepika, mke wangu shahidi leo yuko hapa, nikilost yeye mwenyewe anakubali.
Yaani siku nikiingia mimi jikoni nikatengeneza rosti, yeye mwenyewe anasema mume wangu. Kwa hiyo huyu mtoto sio alikuwa anapenda mambo ya kike, ila alipendana sana na mama yake, akawa anafanya shughuli nyingi za nyumbani pamoja na mama yake. Na yule mtoto wa kiume alipendana na baba yake, yeye alikuwa muindaji. Huyu mama akatengeneza hila ili Yakobo amdhulumu uzao wa kwanza, kaka yake Esau, ama wengine wanasema Esau. Akatengeneza hila, na walipotengeneza hizo hila akatakiwa hauliwe, akakimbia kwa ndugu yake. Niliwahi kusema kiufupi hii story, kwa mjomba wake kule mbali, ambapo alitumika miaka 7 ili aoe mke aliyemkosa. Akatumika tena miaka 7 ikawa 14, akaoa mke aliyemtaka. Lakini wakati anarudi 32 Mwanzo
Neno linasema
27 28.
Neno linasema Akamuuliza,
Linasemaje? Anaulizwa Yakobo, Wewe Yakobo unaitwa nani?
jina lako nani? Akasema, Yakobo.
Yakobo.
Akamwambia, Jina lako hutaitwa tena
Akamwambieje? Jina lako hutaitwa tena Utaitwa nani?
Yakobo. Utaitwa tena Yakobo.
Utaitwa nani?
Ila Israeli.
Maana yake?
Maana umeshindana na Mungu.
Ndiyo.
Na watu. Nawe umeshinda.
Maana ya neno Israeli, aliyeshindana na Mungu na watu na akashinda. Sikiliza vizuri. Sio tu anayepambana na Mungu, ana mahusiano na Mungu katika kupambana kwenye ulimwengu anaoishi. Huyu ndiye akaitwa Israeli. Huyu Israeli ndiye aliyesababisha litokee taifa la Israeli, kwa sababu akabeba jina la ukoo. Yaani ingalikuwa hata hapa kila mmoja aitwe jina la ukoo wake. Mfano mimi ukoo wetu ni Chibago. Nina mwanangu hapa anaitwa Christina, ilipaswa aitwe Christina Peter John, kwisha, maana nilimzaa mimi. Lakini jina la ukoo anaitwa Christina Peter Chibago. Kwa hiyo Israeli ambaye ni Yakobo akapewa jina linalowasilisha kundi litakaloshindana pamoja na Mungu na likashinda. Na anayempa hili jina ni Mungu mwenyewe, akiwa amepambana naye katika mwili wa kimaraika usiku kucha. Ndiyo chanzo cha taifa linaloitwa Israeli. Hebu nihadisie kwa haraka. Huyu Israeli mtoto wake mmoja wa pili kutoka mwisho alikuwa akiitwa Yusufu. Huyu Yusufu akupendwa na wenzie. Baba yake alipomtuma apeleke chakula, wenzake wakamuuza. Akaenda kuwa mtumwa kwenye nyumba ya bosi. Wapi? Misri. Akiwa kule, mke wa bosi akamtaka wa haleluya, haleluya. Huyu kijana akakataa ku amina. Alipokataa, yule mama akamtengenezea zengwe, akafungwa gerezani, akawa mtumwa gerezani, amefungwa, mfungwa gerezani. Baadaye kule gerezani kuna watu wakaota ndoto, akawatafsiria vizuri, na alichokitafsiri ndicho kilichotokea. Kwa sababu hiyo, mfalme alipoota ndoto, yule aliyetafsiriwa ndoto akiwa gerezani na Yusufu akamwambia mfalme, yupo anayeweza kukutafsiria ndoto. Akamwambia muite. Ndipo akaitwa Yusufu. Na Yusufu alipoitoa tafsiri ya ndoto, mfalme akamteua pale pale, utakuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri. Mfungwa sasa ni waziri mkuu. Unajua kwenye haya maisha usiumie sana watu wanavyokuangalia na kukujadili. Mungu anavyokuona na mpango alionao kwa maisha yako ni tofauti na watu tunavyokuona. We muangalie Yusufu. Ndugu zake walimwona ni mtu kiherehere anayejipendekeza. Alipoenda utumwani akaonekana ni mtumwa. Baadaye akaonekana ni mfungwa. Lakini tangu anazaliwa, Mungu wa mbinguni anapomwangalia Yusufu anamuona waziri mkuu wa wapi?
Misri.
Haleluya.
Amen.
Miaka ikapita. Njaa ilipotokea, ndugu zake wakakutana naye wakiwa wamefata chakula.
Na hawa ndugu zake akawahamisha, akawaambia huko mlipo kuna njaa, njooni tuishi pamoja huku Misri. Wakahamia, ndipo watoto wa Yakobo ama Israeli wakaanza kuishi Misri. Kwa nini? Ndugu yao ni waziri mkuu, akawaita na wakapewa eneo, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, lilikuwa linaitwa Goshen. Wakapewa eneo, yani ingalikuwa Tanzania labda walivyokuja wakapewa wakae mkoa wa Mwanza, kama ni Dar es Salaam walivyokuja wakaambiwa wakae Ilala, na wanamwakilishi waziri mkuu, wakaishi maisha mazuri na wakafurahia wakiwa katika nchi ya Misri. Sasa kila wanavyozaliana watu wanawaita hivi, hawa ni watoto wa nani? Wa Israeli. Yani maana yake walioshindana na Mungu wakashinda. Ama Yakobo asingebadilishwa jina, angekuwa akiulizwa hawa watoto wa nani, angekuwa anajibu wa Yakobo. Kwa hiyo leo angekuwa wanaitwa wana wa Yakobo. Kwa hiyo kizazi kikaongezeka, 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 na baadaye ndio likawa taifa tena. Nisikilize, Mungu anaanza kumchagua mtu peke yake, Ibrahimu. Ibrahimu haendi peke yake, anaenda na familia yake. Na hii familia inapozidi kuzaliana, familia zinakuwa nyingi. Sasa likawa sio tu familia, sasa likaitwa taifa la Israeli, ila ndilo linalomtii na kumsikiliza Mungu duniani kwa wakati huo. Nenda ukasome, utakuta wa Egypt, wa Misri wao walikuwa na miungu yao mingine. Kwa hiyo wakatoka kwenye mtu mmoja Ibrahimu, wakatoka kwenye familia ya Yakobo, wanakuja sasa kuwa taifa wakiwa wapi? Misri.
Misri.
Nikukumbushe, Mungu aliwaambia hivi, msomaji.
Naam.
Mwanzo 15:13.
Mwanzo ile sura 15 mstari wa 13.
Unasema
Neno la Bwana linasema hivi. Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba
ujue hakika ya kwamba, uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo ya kwake.
Ndiyo.
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Muda wa miaka mia ngapi?
400.
Kutoka 12:40.
Kutoka ile sura ya 12.
Ndiyo.
Na mstari wa 40 neno la Bwana linasema.
Unasema basi
wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa miaka 430.
ndiyo ndiyo Kuna watu hapa napo wanachanganyikiwa, wanasema Mwanzo 15:3 inasema miaka 400, lakini ukija 12 hili fungu tulolisoma 12 fungu la 40 inasema 430. Mbona Mungu muongo? Sikiliza, Wayahudi wanapohesabu ni tofauti na sisi tunavyohesabu leo. Nikupe huu mfano. Wayahudi wanasema hivi, huyu Yesu atakufa, atakaa kaburini siku ngapi?
3.
Yesu alikata roho siku gani?
Ijumaa.
Saa ngapi?
Jioni saa 9.
Saa 9. Haya, mpaka Jumamosi saa 9 ndiyo siku ya nini? Ya kwanza. Mpaka Jumapili saa 9 Siku ya pili.
siku ya pili.
Mpaka Jumatatu saa 9 Alafu Yesu akafufuka Jumapili.
siku ya tatu.
Unaona Wayahudi walivyokuwa waongo? Nisikilize, Wayahudi hawahesabu siku mpaka itimie masaa 24. Wanahesabu siku lilipotendeka tendo. Yaani Yesu anakata roho saa 9, siku gani? Ijumaa. Wao wanahesabu siku ya kwanza.
Moja.
Jumamosi kashinda kaburini, siku ya pili. Jumatatu asubuhi kafufuka, siku ya tatu. Myahudi akihesabu akafika 600, ukienda 650 yeye bado yuko 600. Ukiama kutoka 600 ukaenda 700 ndo anasema sasa tuko 700.
7.
Kwa hiyo bado ni ndani ya miaka 400. Kama msomaji mzuri wa Biblia, ndipo Mungu anamwambia Musa, nataka niwatoe watu wangu Israeli watoke katika taifa hili waende katika nchi ya ahadi. Ndipo Mungu anawatoa. Nisikilize vizuri. Amri 10 Hazikuwa kwa Israeli ikiwa inamaanisha wao tu na si watu wengine, ila Mungu alikuwa anataka kuwatumia Waisraeli kuwa mbaraka kwa watu wengine. Ndio lengo la Mungu. Msomaji, Warumi 9:4, 6, 9.
Warumi sura ya 6 mstari Wa 4, neno linasema basi tulizikwa pamoja naye.
wa 4. ndio, Warumi 9:4.
No. Warumi 9 fungu la 4 neno linasema Waisraeli
ambao ambao Waisraeli
wenye kule kufanywa wana.
Sikiliza, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa taurati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
na ule utukufu na maagano na kupewa taurati na ibada ya Mungu na ahadi zake.
Waliitwa hivyo kwa sababu waliyakubali maelekezo haya Mungu aliyoyasema.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Fungu la 6.
Fungu la 6 linasema si kana kwamba neno la Mungu limetanguka.
hapo Ndio.
Maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli.
Sio wote ni Waisraeli sasa kwa kuzaliwa. Msomaji.
Wala hawawi wote wana kwa kuwa uzao wa Ibrahimu.
Wala hawawi wote wana kwa kuwa uzao wa Ibrahimu.
Bali katika Isaka.
Bali katika Isaka.
Wazao wako wataitwa.
Fungu la 8.
Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu.
Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu.
Bali watoto wa ile ahadi.
Bali ni watoto wa ile ahadi.
Wanahesabiwa kuwa wazao.
Ndio.
Mstari wa 9.
Malizia wa 9.
Kwa maana neno la ahadi ni hili.
Ndio.
Panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana.
Ile ahadi inayoahidiwa kwa Sara mwana ni kielelezo. Ndio maana kama unakumbuka juzi Yesu alikuwa anawaambia Waisraeli, Ibrahimu alipoiona siku yangu alifurahia. Wakati Sara anaambiwa atapata mwana, ilikuwa ni kielelezo kwa kupitia uzao wa Sara Yesu Kristo atazaliwa.
Amen.
Ambaye ndiye atakayetufanya sisi kuwa wana, sio kule kwa kuzaliwa, kwa kumwamini yeye maishani mwetu.
Amen.
Msomaji.
Naam.
Enda kitabu kinachofuata, tukimbizane na muda. Naona muda unatukimbia. Wagalatia 3:15.
Wagalatia ile sura ya 3 mstari wa 15 Neno la Bwana linasema, Ndugu zangu, na nena kwa jinsi ya kibinadamu.
16 unasema, ndugu zangu. ndio. Ndio.
Lijapokuwa agano la mwanadamu.
Ndio.
Hata hivyo likisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye.
Ndio.
Wala kuliongeza neno.
Fungu la 16.
Fungu la 16 linasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu.
Ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa uzao wake.
Haisemi
kwa wazao, kana kwamba
ni wengi,
bali kana kwamba
mmoja. Kwa mzao wako, yani Kristo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uzao unaosemwa kwa Ibrahimu sio taifa la Israeli, ila kwa kutokana na Ibrahimu litakuja taifa la Israeli, na katika taifa la Israeli atazaliwa mkombozi atakayeitwa Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo amri 10 sio kwa ajili ya Waisraeli, ni za Mungu kwa ajili ya watu wake watakaomwamini.
Amen.
Hebu nisisitizie hili. Amri 10 sio za watu maalum, ni za wote. Yohana 3:16 tumelizoea hili fungu linasema,
kwa maana jinsi
hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie Asipotee.
ndio, hivi. Hapo amesema ili kila waliotoka Misri.
Kila mtu amwaminie.
Hebu angalia vizuri, sio ili kila aliyetoka Misri.
Kila mtu
ni kila mtu awe Mdengereko, awe Mmarekani, awe Mkanada, awe yeyote atakayekuwa anahusianika na mahusiano na Mungu.
amwaminie,
Na Yesu mwenyewe anasema hivi, mkinipenda mtazishika taratibu zangu.
Amen.
Kama vile mimi nilivyozishika za Baba yangu.
Amen.
Ambazo ni zipi? Ni amri 10 walizopewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msomaji, Mathayo 11. Nataka nikuonyeshe amri 10 ni za wote, maana Yesu sio wa mmoja, sio wa taifa, sio wa kabila. 11, kitabu cha Mathayo 11.
Ndio.
26.
Mathayo sura ya 11 mstari wa 26, neno linasema, Naam.
Linasemaje? Naam.
Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako.
Ndio. Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako.
Akasema
28, nenda.
28 nasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Njooni kwangu ninyi nyote mliotoka Misri.
Msumbukao.
Hivi imesema mliotoka Misri?
Hapana.
Ninyi nyote
mnaosumbuka.
Nyote, sio baadhi, nyote. Nisikilizeni, nisikilizeni vizuri. Mungu anapohitaji kuja duniani anachagua duniani. Hivi ni nani atakayenikubalia mimi Mungu ili kutokea kwake nikazaliwe? Anapatikana nani? Ibrahimu. Mungu anaendelea kuangalia. Akitoka Ibrahimu akaja Isaka.
Isaka.
Mungu anaendelea kuangalia, akaja Yakobo.
Yakobo.
Maana Esau alimkataa. Mungu anaendelea kuangalia, kakatokea katoto ako ka Yusufu, kakaenda Misri, taifa likaenda pale, wakazaliana, wakazaliana. Mungu akasema hapa namchagua mwingine, ngoja nimchague mmoja nimuulize, akinikubalia huyo naenda naye. Nani? Musa. Kilio kimenifikia, nahitaji kuwakomboa watu wangu. Musa akakubali.
Amen.
Musa akawaorganize, kizazi cha Ibrahimu kikatoka. Lakini hii yote Mungu anatafuta nani atamzaa Yesu ili kukomboa ulimwengu wetu.
Yesu Ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Amri 10 sio za Wasabato. Amri 10 sio za yeyote yule, ni za Mungu, amezitoa kwetu ili kuleta utaratibu sahihi wa namna ya kuishi duniani.
Amen.
Hebu tumalizie msomaji na masomo machache, mafungu machache yanayoonyesha hii tofauti. Matendo ya Mitume 10:28.
Matendo sura ya 10 mstari wa 28. Neno linasema 10:28.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine
Sema. Ndio. Hivi mmesikia hilo fungu? Petro anawaambia hivi, ninyi mnajua sisi Wayahudi hatuchangamani na wengine. Ehe.
wala kumwendea.
Ndio.
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote kuwa mchafu wala najisi.
Ndio. Ndio. Endelea.
Mstari ule wa 39, 29.
Ndio.
Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae.
Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, Ndio.
Basi nauliza, ni neno gani mlioniitia?
30.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita, katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, mtu mmoja akasimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo, akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita, katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani kwangu, mtu mmoja akasimama mbele yangu. Fungu la 31. Akasemaje? Ndio. Ndio. Huyu anayesemwa hivyo sio Myahudi, ni mataifa, sio Muisraeli.
Mataifa huyo.
Ehe, fungu linalofuata.
Fungu la 32.
Ndio.
Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani, naye akija atasema nawe.
Ndio. Ndio. Ndio.
33.
33.
Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vema kuja.
Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vema kuja.
Basi sisi sote tupo hapa mbele za Mungu, tupate kuyasikia maneno yote uliyoamriwa na Bwana.
Basi. Haleluya. Yaani huyu asiye Muisraeli kakusanya na watu wengine wako mbele za nani?
Za Bwana.
Wanamsikiliza Myahudi aliyesema amekatazwa asichangamane na wasio Wayahudi. 34.
34 neno linasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema,
Petro akafumbua kinywa chake. Ndiyo.